Na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Juma Ayo, tunakukaribisha tukupitishe kidogo kufahamu yale ambayo yamejitokeza kwa usiku na taarifa nyingi zaidi za kimichezo, na hasa sasa hivi tunamjadili zaidi kocha mpya wa klabu ya Simba Zoran Manojlović Maki mwenye miaka 59, huyu mwenye raia pacha Ureno pamoja na Serbia. Kifupi tu, mmoja wa makocha ambao amekuwa na uzoefu mkubwa sana, amefundisha huko Ulaya, lakini pia akaja Afrika akifundisha karibia timu tano. Primeiro de Agosto ya Angola akifundisha, lakini pia klabu ya Al Hilal Sudan ya pale Sudan, Omdurman, Wydad Casablanca ya pale Morocco na CR Belouizdad ya Algeria, na klabu hiyo ndio ilikuwa klabu yake ya mwisho barani Afrika kuifunza, lakini kubwa zaidi ameingia mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba. Huyu ni mmoja wa makocha ambao wana CV kubwa sana ya ufundishaji wa mpira. Mmoja wa makocha ambao wanaamini katika kuweka mpira chini, lakini kidogo ukitazama kule alikokuwa, tukiwa tukifuatilia kwa ukaribu kabisa nini ambacho kilimuondoa kwenye taifa kama la Morocco, taifa kubwa, klabu kubwa kama ya Wydad, akishinda mechi moja tu katika michezo ambayo alicheza, aliongoza timu hiyo katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu haikufanya vizuri sana kama ambavyo watu walitegemea, na hata baadaye katika ligi kuu ya soka nchini Morocco ya Botola watu walikuwa nyuma ya RCB Berkane, wakashindwa kabisa kufanya vizuri, na kama nilivyosema akishinda mechi moja kwenye mechi nne za CAF Champions League na kuifanya Wydad kushindwa kufanya vizuri katika mashindano hayo kwa mwaka wa 2020 akiwa na miaka 57. Mmoja wa makocha ambao kidogo wana uzoefu, lakini bado anaonekana kabisa kwamba anapigwa chenga na soka la Afrika, licha ya kwamba amefunza, lakini bado mafanikio yake makubwa sana baada hayajaonekana, licha ya kwamba kidogo Belouizdad alikuwa ameanza kufanya vizuri, lakini watu wengi wanajiuliza soka la Morocco hivi sasa barani Afrika ni moja ya soka kubwa sana ambalo limeendelea. Ikweje coach pengine anaweza akashindwa kufanya vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku amekuja Tanzania. Anakuja kufanya kazi Simba, kufanya kazi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo anapaswa kufanya vizuri ndani ya msimu mmoja, na Simba wamempa target vile vile. Unaona, mmoja wa makocha ambao wanaamini katika mfumo wa 4-3-3 na akiwa anajilinda zaidi kutengeneza ulinzi, ukuta mzuri na kushambulia. Kwa hiyo tunaamini katika mashindano hayo ambayo yanakuja mbele yake anaweza kufanya vizuri na ama anaweza sifanye vizuri, na hii ni kutokana na kile ambacho amekipata barani Afrika, kwa sababu katika mechi saba ambazo aliongoza michuano hii ya Afrika katika mashindano haya ya mwaka 2021 mwaka 2022 ameshinda mechi mbili, akienda sare mechi moja, akifungwa mechi nne, akikusanya tu alama 7. Kwa hiyo bado ni mwalimu mzuri kwa kutazama, kwa maana ya kwenye profile yake, lakini bado kwa maana ya matokeo makubwa sana pengine katika vilabu vya soka barani Afrika bado ni mwalimu ambaye hajapata mafanikio makubwa sana. Numbers hazimbebi kwa kiwango hicho, lakini bado tunaamini pia kwamba coach ama mchezaji anaweza kufanikiwa Tanzania akaenda akashindwa Morocco. Unaweza ukashinda Morocco ukaja Tanzania ukashindwa. Kwa hiyo tunaweka akiba ya maneno, kocha anakuja, kocha ambaye ana license kubwa kabisa, UEFA Pro License A. Kwa hiyo ana uhakika wa kufanya vizuri kutokana na namna ambavyo CV yake ipo, lakini lazima tuendelee kutafakari barani Afrika kama kufanya vizuri kwenye timu ya Wydad, kama klabu ya Wydad ambapo wana kila kitu, viwanja vizuri ambavyo ni artificial turf pamoja na viwanja hivi ambavyo ni nyasi asilia, kufanya vizuri, ambao wana kila kitu, wana uchumi ambao kidogo pia uwezo ukalinganisha na vilabu vyetu. Je, anaweza akajipa potio kwenye ligi yetu ambayo wakati fulani watu watacheza kwenye viwanja ambavyo haviko sawa kama Manungu, kama Mbeya kule na viwanja vingine kama hivyo. Je, anaweza? Haya ni maswali ambayo lazima tuendelee kutafakari, lakini tunaamini jopo la wanasimba waliokaa na makocha ambao walituma CV zao, basi watakuwa wameona huyu ni mmoja wa makocha ambao wanafaa na pengine wanaweza kuisaidia Simba. Ukurasa wetu utaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa kile ambacho kinahusiana na mwalimu huyu. Na hakika endelea kusubscribe na kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na za michezo.